Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC Imeliagiza Shirika la Uwakala wa Meli Nchini Tanzania TASAC, Mamlaka ya Bandari TPA pamoja na Mamlaka za Serikali za Mitaa kushirikiana katika urasimishaji wa bandari bubu na kudhibiti uanzishwaji wa nyingine kwa kuwa ni miongoni mwa vyanzo vya upotevu wa mapato yanayotokana na huduma za uchukuzi majini. Maelekezo ya kamati yametolewa jijini Dodoma wakati uongozi wa menejimenti ya shirika hilo ulipofika mbele ya kamati ili kueleza juu ya utekelezaji wa majukumu yake.
Kwa majina anaitwa George Nathan Malima. Mimi ni mbunge wa jimbo la Mpwapwa. Kwenye kamati hii ya uwekezaji mitaji ya umma, mimi ni makamu mwenyekiti. Semina hii imekuwa muhimu sana kwangu, lakini kwa kamati nzima, kwa sababu kamati hii kama nilivyosema, kazi yake kubwa ni kusimamia, ku oversight mashirika yote ya umma ambayo serikali ama imeweka za mtaji kwa asilimia kubwa ama kwa asilimia ndogo. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wa mitaji ya umma, semina kama hizi zinatufanya tuwe na uwezo au uelewa mpana juu ya taasisi ambazo serikali inawekeza. Kwa hiyo semina hii ya leo imetupa nafasi ya kujua kazi hasa za taasisi hii, mamlaka hii ya shirika la uendeshaji wa meli. Tumeweza kulielewa kwa upana kwamba kazi zake ni zipi. Kwanza ni kwamba nchi yetu au serikali yetu imekuwa na mfumo mzuri. Nimejifunza kwamba serikali imewekeza kwenye shirika hili ili kurahisisha usafiri wa majini. Lakini pia nimeona kuna hatua nyingi sana za kiusalama ambazo zinachukuliwa katika tasnia hii ya usafiri wa majini. Utaona kwamba kazi yao kubwa ni kudhibiti usafiri wa majini. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kuna kudhibiti vitendo vyote viovu, lakini kuhakikisha usalama wa watumiaji wa vyombo hivi vya majini. Lakini pia kusimamia, kuregulate ushindani. Yaani kusiwe na uholela tu wa kila mtu anayekuja chombo kibovu, chombo hiki kinabeba kitu ambacho hakitakiwi. Yaani wao wanasimamia kwamba kwanza usalama wa abiria, lakini pili hata mizigo inayobebwa kwenye zile meli lazima iwe ni mizigo ambayo inakubalika kisheria. Tumeona mara nyingi kuna meli zinaweza tukaingia na mizigo ya madawa ya kulevya, lakini taasisi hii kazi yake kubwa ni pamoja na kusimamia mambo kama hayo. Kwa hiyo tumejifunza mambo haya na kwamba tumeona kwamba mtaji huu uliowekwa na serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan umewekwa katika eneo ambalo ni sahihi kabisa. Tunahitaji kuwa na usalama wa vyombo vya majini, lakini pia usalama wa mali zinazoingia na kutoka kwenye bahari zetu. Kwanza naweza kuelimisha umma kwamba usafiri majini una usalama wa uhakika, kwa sababu tuna shirika ambalo linasimamia usafiri wote wa majini. Lakini pili, sasa niko kwenye nafasi ya kuisemea vizuri. Naweza kuisemea ndani ya bunge letu tukufu, lakini pia naweza kuisemea vizuri nje ya bunge tukufu. Kuna masuala kama ya bajeti katika Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Bajeti yake nitahakikisha kwamba inakuwa ya kutosha ili watu hawa au shirika hili liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi, kwa sababu lina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Tuendelee kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, maana mitaji hii inaporuhusiwa kwenda kwenye taasisi mbalimbali, lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maendeleo, lakini wananchi wake wanakuwa na uhuru wa kufanya biashara. Kwa wale wanaotaka kufanya biashara za kusafirisha mizigo yao kwenye meli, basi wawe na uhakika kwamba serikali ina chombo ambacho kina regulate usalama na uhakika wa biashara zao. Kwa hiyo naomba wananchi wote kwa ujumla wetu tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.
Naitwa Dr. Pius Chaya, ni mbunge kutoka jimbo la Manyoni Mashariki, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, yani PIC. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru sana uongozi wa TASAC kwa kuona kwamba sisi wabunge wawakilishi wananchi tunahitaji kupata ufahamu wa kazi ambazo mnazifanya. Nampongeza sana mwenyekiti wa bodi, lakini vile vile naishukuru sana management ya TASAC kuleta semina hii kwa wabunge.
Nadhani semina hii imefika katika wakati mwafaka. Mkumbuke kwamba serikali inajipanga kuwekeza sana kwenye swala la bandari. Tuna mpango wa kuwekeza kwenye bandari ya Bagamoyo, lakini mpango wa kuwekeza bandari ya Mtwara na hata bandari zingine zilizoko Tanzania. Sasa TASAC ni taasisi ambayo imepewa mamlaka ya kusimamia usafiri wa majini. Kwa hiyo sisi kama wabunge na ambao ni wawakilishi, lakini tuna jukumu la kuisimamia serikali, kushauri serikali, lakini kutunga sheria. Nadhani ni muda mwafaka sasa kuifahamu TASAC vizuri ili iweze kutusaidia tuweze kuwashauri ni mambo gani ambayo mnadhani mnahitaji kuyaboresha ili kuhakikisha mnasimamia vizuri usafiri wa majini.
Vitu gani ambavyo mmejifunza vitakuwa msaada katika utekelezaji wa majukumu yako kama mjumbe wa bunge?
La kwanza majukumu ya TASAC ambayo nadhani sheria ya uanzishaji wa TASAC imeyaweka bayana, na hii imetusaidia kuondoa migongano. Zamani tulikuwa tuna SUMATRA, tukatenganisha SUMATRA ikazaa LATRA na TASAC. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi kwa sisi wabunge kujua sasa majukumu ya TASAC ni yapi, hususan katika swala la usimamizi wa usafiri majini. Kwa hilo nadhani kwa wabunge sasa tupo tunauelewa mkubwa, na itakuwa ni rahisi hata tunapotaka kutoa ushauri, tunatoa ushauri ambao ni ushauri elekezi kabisa kwamba TASAC mnahitaji kufanya vitu gani.
Na kama mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, sasa tunaamini ya kwamba wewe utakuwa ni balozi wa TASAC. Umejipangaje kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na wadau husika katika
Kwanza kama walivyotangulia kusema wenzangu, najua TASAC imeundwa miaka ya hivi karibuni. Watu bado walikuwa wanaifahamu SUMATRA. Ya kwanza mimi nitakuwa balozi wa kuambia kwamba tuna wakala, tuna shirika ambalo sasa linasimamia vizuri sana usafiri wa majini. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kueleza mazuri ambayo TASAC mnafanya sasa hivi. Nimesema mwanzoni kwamba serikali imejipanga kuwekeza katika bandari zetu mbalimbali. Lakini vile vile kwenye taarifa yenu mmeeleza kwamba mnaenda kupunguza hata zile bandari bubu. Nadhani hilo ni eneo ambalo mimi kama mwakilishi, na unajua unapokuwa mbunge sio mbunge wa Manyoni tu, ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna bandari bubu nyingi maeneo mengi. Huko ambako tutakuwa tunazunguka itakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwaelimisha kwamba kuna TASAC ambayo inaweza ikashirikiana na halmashauri zetu kisha kwamba tunapunguza bandari bubu, lakini vile vile kutangaza mambo mazuri ambayo mnayafanya. Kwanza wito wangu, najua kuna wadau mbalimbali kwenye swala la usafiri wa majini, wakiwepo wanaomiliki vyombo, lakini vile vile wadau wa elimu. Mimi ningejikita kwenye wadau wa elimu. Tunafahamu kwamba tasnia ya usafiri majini ni tasnia ambayo sisi kama nchi tumechelewa sana. Nilimsikia mkurugenzi akielezea kwamba tumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa hata wataalamu kwenye masuala ya meli. Ni washauri hasa hasa vyuo vyetu vikuu, vyuo mbalimbali viweze kuzalisha wataalamu wa kutosha ili basi waweze kuingia kwenye soko la ajira. Na mkurugenzi amesema kwamba hawa watu ni wachache sana kwa Tanzania. Kwa hiyo inatoa hamasa kwamba wanaposoma itakuwa ni rahisi sana kupata kazi. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyuo kuhakikisha kwamba wanatoa product ambazo zitasaidia hasa hasa katika tasnia hii ya usafiri wa majini.
Mkurugenzi mkuu wa TASAC Kaimu Mkeyenge akizungumza kando ya kikao hicho ametumia wasaa huo kutoa ujumbe kwa watumiaji wa njia za usafiri na uchukuzi majini kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Sawa. Kwa jina anaitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania, kwa kifupi TASAC.
Mkurugenzi, kwa nini mmefanya semina hii kwa wabunge?
Semina hii tumeifanya kwa wabunge ambao ni wawakilishi wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ikiwa ni moja ya program zetu ambazo tunaendelea nazo, na bunge ni mmoja katika sehemu ya wadau wetu. Hivyo basi uelewa wa pamoja wa shughuli zetu kama shirika la serikali ni kutoa uelewa mpana kwa hawa wabunge ambao wao ndio wajumbe maalum katika kutengeneza sheria mbalimbali, sisi tukiwa kama taasisi ya serikali tunazitekeleza. Kwa hiyo ufahamu ni muhimu sana kuwajulisha kuhusu mapana na marefu katika kutekeleza majukumu ya taasisi yetu.
Semina kama hizi zina faida gani kwa TASAC?
Semina kama hizi ni muhimu kwa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kwa sababu tunakuwa tunawasilisha mafanikio, lakini pia kuna changamoto mbalimbali, hususan sisi kama Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania na tunafanya kazi kutekeleza mikataba mbalimbali ya kimataifa, mfano mikataba ya Shirika la Bahari la Dunia kwa maana ya International Maritime Organization. Hivyo basi tunatakiwa kuwaelewesha wabunge mchakato mzima wa kurasimisha mikataba ambayo tunaridhia na kujua ni muda gani inachukua, kwani hilo pia limeonekana katika hoja mojawapo ambayo zimejitokeza wakati wa kufanya ukaguzi mwaka 2019. Kwa hiyo ni muhimu bunge kufahamu shughuli za shirika na pia vile vile kuweza kutusemea na kusaidia mchakato mzima wa kutengeneza sheria ili uweze kuwa mfupi na tuweze kuendana na matakwa ya Shirika la Bahari la Dunia.
Ni nini mategemeo yenu baada ya kufanya semina hii?
Mategemeo yetu ni makubwa, tunategemea ushirikiano wa ziada kutoka katika kamati hii lakini na bunge kwa ujumla, na tutaendelea vile vile kuendelea kutekeleza jukumu hili la kutoa semina hizi elekezi na mashirikiano ya karibu na Bunge la Tanzania ili tuweze kufahamika vizuri na wabunge wao, kwa sababu ni wawakilishi wananchi kutoka katika sehemu mbalimbali za majimbo yao. Hivyo basi na wao waweze kuwa wadau muhimu katika kuisemea TASAC katika kutekeleza majukumu yao kiurahisi.
Semina hii imefanywa kwa wabunge, lakini je, mna utaratibu wote wa kufanya semina kwa wadau wengine?
Utaratibu wa kufanya semina kwa wadau wengine upo, na tumekuwa tukifanya semina nyingi. Tumekuwa tukifanya semina katika mikoa ambayo shughuli zetu zipo, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya kujilinda na ajali mbalimbali ambazo zinaweza kusababishwa na vyombo vya majini. Tumefanya semina mbalimbali kwa taasisi zingine ambazo tunafanya nazo kazi, lakini pia kwa wasafiri, semina kwa wenye vyombo ambao tunawadhibiti na vyombo vyao. Kwa hiyo hii ni programu ambayo ni endelevu, na tumeona kwamba bunge pia ni moja ya sehemu ya wadau muhimu sana katika utekelezaji wa majukumu yetu, hivyo tumeona tuje hapa pia. Lakini semina kama hizi zimekuwa zikifanyika katika maeneo mbalimbali.
Na mapokeo yakoje ya semina hii? Na je, zimeleta tija semina ambazo mnafanya kwa wadau mbalimbali?
Ni semina ambayo imetoa matokeo chanya. Wabunge wameweza kuelewa shughuli za shirika kwa undani na wametoa ushirikiano wa 100% na wametoa ahadi kushirikiana na shirika kwa ukamilifu. Pindi pale ambapo tutahitaji msaada wao, basi hatutosita kurudi tena. Na matokeo tuliyopata kusema kweli ni chanya, wameweza kuelewa kwa ukaribu shughuli zetu na tofauti vile ambavyo mwanzo uelewa wa shughuli zetu ambavyo ulikuwa unaeleweka kwa wabunge hawa ambao leo wamebahatika kupata semina kutoka kwetu.
Na mna wito gani kwa wabunge na wadau kwa ujumla?
Ujumbe kwa ujumla ni tuzingatie tu ulinzi, usalama wa vyombo wa usafiri majini, lakini pia vile vile wenye vyombo tuweze kuhakikisha kwamba tunafuata sheria mbalimbali ili vyombo vyetu viwe salama, tuweze kupeleka mizigo ya watu inakokwenda salama, tuweze kufikisha roho za wanadamu ambao ni abiria salama, na tusiwe na ukiukwaji wa sheria ambao unaweza kutuletea majanga ya kitaifa. Na hilo ndilo ambalo sisi kama taasisi inayodhibiti usafiri kwa njia ya maji tunasisitiza siku zote.